Kamati ya uteuzi katika bunge la kitaifa kesho inaanza rasmi zoezi la kuwapiga msasa watu walioteuliwa na Rais William Ruto kusimamia wizara mbalimbali nchini.
Naam, kamati hiyo inaongozwa na Spika wa bunge hilo Moses Wetangula inajumuisha wabunge 15 kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na Azimio.
Atakayekuwa wa kwanza kuhojiwa kesho ni Musalia Mudavadi ambaye amependekezwa na rais kuwa mkuu wa mawaziri.
Wengine watakaopigwa msasa ni Justin Muturi aliyependekezwa kuwa mkuu wa sheria, Aden Duale aliyependekezwa kuwa waziri wa ulinzi, Alfred Mutua aliyependekezwa kuwa waziri wa mambo ya nje na Alice Wahome aliyependekezwa kuwa waziri wa maji.
Na zoezi hilo litaendelea hadi siku ya Jumamosi ambapo jumla ya watu 24 wanatarajiwa kupigwa msasa.
If you have got any dents in terms of integrity, okay, in terms of your standing in society, in terms of your financial standing, okay, and all that goes with it, and many other factors, really, you should be very afraid.
They are going to face a tough vetting. They better be prepared for this, because this is not just any kind of vetting. This is going to be a vetting of its kind.
Parliament will carry out our mandate in line with the Constitution. And neither the President nor the Deputy President, not any of the Cabinet Secretary nominees will influence how Parliament as an institution will operate.